Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi. Ni bunge wazi la Changamwe, kwa majina wananijua kama John aka Wajackoyah, #tunatingisha mti. Mr. Speaker, kuna neno moja naomba kulirudia na niliwahi liongea wakati mwingine, ya kuwa hivi tulivyo tuyafananishe katika hii maisha na serikali yetu ambayo tuko nayo, tuifananishe na maplayer ambao wameingia katika uwanja. Mr. Speaker, kila mtu anachunga mkoba wake, kila mtu anachunga unga wake isimwagike. Na nikawaambia hivi Mr. Speaker, ya kuwa unapocheza cheza ukiangalia laini ile yako, na ukicheza ukiangalia laini yako, kusema ule ukweli, hakuna mwenye atakupiga ngwala. Lakini ukicheza sehemu ambayo si yako, utapiga ngwara, ukitarajia kadi itakosekana. Mr. Speaker, Justin Muturi maongelezi yake, jambo la kwanza nataka ukae kujua Justin Muturi ni Mkenya. Justin Muturi ni mzazi, na kuongea matamshi yake kutoa, halitoa kwa ajili ya ule uchungu wa mzazi. Na Mr. Speaker, ukweli ni kuwa watu wengi sana walikuwa wanapenda kuulizia kwani adoption vyenye inafanyika, huenda serikali ikawa ina ufahamu wowote ule. Watu walikuwa na maswali, walikuwa wanazidi kuendelea kuuliza. Na Justin Muturi jana akajitokeleza na akasema, mimi wakati mtoto wangu aliadaptiwa nilifanya ABCD na mwisho wa siku nikaweza kupata mtoto wangu. So swali ni ujiulize wewe, je, haya maneno ni ya ukweli? Hapo hatutaki utujibu wala ujibu mtu wala ufanye nini, yani hutaki tu, lakini jibu jijazia wewe mwenyewe kuwa kama ili jambo ni la ukweli. So Mr. Muturi aliongea kulingana na ule ukweli ambao yeye aliyoutokelezea, na ambapo ilikuwa ni baadhi ya maswali ambayo watu walikuwa wanaendelea kuulizana. Mr. Speaker, kile ambacho naweza na ukweli ni kuwa sisi kama Wakenya, kelele mingi, pang'ang'a mingi, tuachaneni nayo. Letu tumzingatie president wetu Dr. William Samoei Ruto aunde IEBC na tuchukue kura kwa wingi, kwa sababu Mr. Speaker, huyu Ruto sisi ndiye tulimchagua. Tukue wavumilivu, hii miaka yake amalize, aishi milele pale. Tumsindikize aunde IEBC, tuchukue kura kwa wingi 2027 tufanye uamuzi mwingine kama wenye ambao tulifanya kwa 2022. Mr. Speaker, kelele mingi tuachaneni nayo, pang'ang'a mingi haitatusaidia.
Nafasi mimi nikianza kuchangia, mimi mwenyewe najulikana kama Bifoli Wakoli. Mheshimiwa Spika, nikianza kuchangia nitaanza kusema siasa, kila wakati wanga nasema siasa ni maslahi. Na siasa, mtu anaitwa mwanasiasa anakuanga selfish, anajitakia makuu. Sasa mimi nitaanza kusema tena, Mheshimiwa CS Muturi, hiyo ni unafiki yenye anafanya. Na ukiwa kwa serikali natakani ukuwe ni mnafiki. Kwa sababu ya nini? Kitu ya hii utekaji nyara tumeanza kuisikia kuanzia December, last year December, lakini yeye anatoa problem za June, maandamano ikihappen. Sasa inaonekana kuna kiini kindani. That is why nimeanza na unafiki.
Na selfish. Kwa sababu ya nini? Saa hii Muturi kulingana vile yako saa hii, kulingana na hiyo kiti yake, hiyo nafasi yake, amekuja akagundua anasembea. That is why hata kaseti ya leo juzi Mheshimiwa Ruto amemeet former governor wa Meru Kiraitu Murungi na kusema ukweli ya kuwa hii maneno yenye Muturi anajaribu kueneza ni uchochezi, anataka mileage ya siasa ya ugavana Embu. Unaona? Ya pili, anataka atetee kulingana vile ameona, apende asipende, lishapo linakuja na hataponea. Sasa mimi nitaambia nani, Mheshimiwa Muturi ako ashamed, ako ashamed. Hii maneno vile walianza kuteka nyara watu, kulingana kama ni yeye alikuwa anajua hizo siku zote, alikuwa wapi? Tuache uchochezi. Na mimi nitaambia nani, Mheshimiwa Rais Ruto, wasitishwe na mtu yeyote, na ma-Gen Z wakuwa wapole. Hii Kenya ni kubwa na hii Kenya ni yetu yote. Na ma-Gen Z msikuwe na vurugu ati nini na nini na nini. Unajua kila kitu kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Na Mheshimiwa Rais, tafadhali, mtu yeyote asikuuzie uoga. Mambo ya maandamano, wamejaribu kujaribu maandamano, lakini kitu yenye nakuomba, mtu asikutishie uoga. Serikali ya Moi ameongoza hii nani miaka 24. Lakini ukipata history kulingana na mababu zetu, Moi pia alipitia majaribio. Si huyu Ruto peke yake. Mheshimiwa Rais, usiogope mtu yeyote. Na pia natakana uko na support, uko na watu wako. Utembee kwa watu, kuja kwa ground. Hata hapa bunge vile tuko na mlevi, tuko na watu wa Mheshimiwa Ruto. Tujue vile Kenya tunaweza fanya namna gani, tuungane pamoja. Kama ni matunda itoke huko juu ifikie hao watu wenye wamekaa. Mheshimiwa, utafurahia sisi kama wanabunge tukija hapa tuone mmoja wa wabunge hapa, hii matunda ya juu imeshafikia hii bunge la Changamwe. Na hiyo ndio itakuwa maendeleo, mheshimiwa. Lakini mambo ya Muturi, hiyo ni unafiki. Naomba hata Mheshimiwa Rais, unachelewesha huyo Kiraitu. Huu muda ange resign mapema sana, hiyo nafasi ichukuliwe na Kiraitu ama Munya, kazi iendelee mbele. Asante. Yeah.